ITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.
Idadi ya watu waliopoteza maisha kutokana na moto unaoendelea kusababisha uharibifu mkubwa wa makazi na maeneo mbalimbali jijini Los Angeles, Marekani imefikia watu 25. Taarifa za ongezeko hili la vifo zilitolewa leo Jumatano, Januari 15 mwaka 2025 na ofisi ya mganga mkuu wa jimbo la Los Angeles, ikionya kuwa idadi hiyo inaweza kuongezeka kwani zaidi ya watu 13 bado hawajulikani walipo. Kwa mujibu wa ripoti ya CNN, naibu mkuu wa kikosi cha zimamoto wa Los Angeles, Bruce Bennett, aliwaeleza wananchi kupitia mtandao wa Twitter kuwa maeneo yanayopakana na milima ya San Luis Obispo na Santa Barbara yamewekewa alama nyekundu kuonyesha kuwa yako katika hatari ya kufikiwa na moto. Mamlaka ya hali ya hewa imeonya kuhusu hatari kubwa ya moto unaoweza kusambaa kwa kasi kutokana na upepo mkali unaotarajiwa kuvuma kwa kasi kati ya kilomita 55 hadi 70 hii leo Jumatano. Tayari upepo umeanza na hali itakuwa mbaya zaidi kufikia jioni, alisema Bennett. Aliongeza kuwa upepo huu unazidisha hatari ya moto kuenea kwa kasi, hasa katika maeneo ambayo timu za uokoaji hazijafanikiwa kufika, akitoa wito wa tahadhari kubwa kwa wananchi wanaoishi karibu na maeneo yaliyoathirika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.